Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio ili nikupashe yale ambayo yametendeka kutoka sehemu zote za Kenya, aswa baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kutimuliwa mamlakani na wabunge wa bunge la kitaifa. Sasa hivi hatima ya Rigathi Gachagua imeweza kusalia mikononi mwa maseneta pamoja na mahakama. Seneti wakimtimua mamlakani, so Gachagua ataelekea mahakamani. Endapo mahakama itaweza kuamua kwamba Gachagua sasa hauna lako, siasa ya Gachagua, hatima ya siasa za Gachagua itakuwa imefifia na kukufa katika taifa letu la Kenya. Ninataka tuweze kupata taswira kamili kutoka upande wa Nyeri County, nyumbani kwake Rigathi Gachagua, aswa baada ya kuweza kuondolewa mamlakani na wabunge la bunge la kitaifa. Saa chache baada ya wabunge kuweza kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani, maandamano yaliweza kuzuka upande wa Nyeri Town, nyumbani kwake Rigathi Gachagua. Maafisa wa polisi waliweza kusambaratisha vijana ambao walikuwa wanazungumza na wanahabari usiku wa siku ya Jumanne usiku baada ya wabunge kuweza kupiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Kwa hivyo ninakuomba uweze kufuata mfululizo wa kanda hizi, tukianzia na kanda ya maafisa wa polisi ambao walikuwa wanawakimbiza wananchi upande wa Nyeri, tuende maoni ya wakaaji wa kaunti ya Nyeri, kisha ninarejea niweze kukueleza yale ambayo serikali imeweza kuyazungumza baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani na wabunge wa bunge la kitaifa.
Tumekasirika sana kwa wabunge kwenda kuimpeach Rigathi Gachagua pale. Mimi kama mbunge wako sijakutuma uende kwa impeach mtu. Hakuna kazi imenifanyia. Alafu unaenda kuimpeach Gachagua. Wewe Mr. President, tunakuheshimu sana, lakini sasa umekuja sana. Hiyo kiti ya deputy president hatuitaki tena. Kama Rigathi anaenda nyumbani, usiturudishie sisi kama watu wa Mount Kenya. Pea Oscar Sudi, Kamket, na kama uko na related family ama Farouk Kibet akuwe deputy president. Hata na namjua vizuri sana. Na Mount Kenya hatukuhitaji tena. Yeah, ama bibi yako.
Tumalize na
Hii mjadala inakuwa.
All right, and there you have police officers here who have come to this area just to contain the situation. And we have seen coming to this area just to disperse these young men. All right, they are running away from the police who have just landed to this place because this road was barricaded. I was trying to interview one of them, but with the presence of police, they have just dispersed. Here are the police telling everyone to clear and go home. Just telling everyone to clear and go home. But as the situation escalates and police trying to contain the situation, kakangu, tuanze na jina lako na maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Kwa majina yangu ni Manase Kenywa na mji wetu ni hapa Mathira, na kulingana na vile watu maoni yao wameona, hawana furaha kulingana na vile hiyo maoni ya wabunge imeenda. Wanaomba ya kuwa kama Rigathi wangeweza kumsikiza ili asitumuliwe kutoka kwa aendelee na kazi, kwa sababu amefanyia kazi serikali kazi mzuri.
Tayari hayo yametukia. Ukisikiza mjadala na semi za wabunge ambao walikuwa wakijadili swala hili, ungesema nini kuhusiana na matokeo siku ya leo?
Mimi kwa maoni yangu na kwa maoni ya Wakenya, watu wa Mathira, mimi ningionelea well, hawana hisia mzuri, hawajafurahia hilo tendo, kwa sababu wangetaka Rigathi Gachagua aendelee na kazi kulingana na vile walimchagua na wakachagua President William Ruto. Wanaonelea si vizuri kulingana na vile walikuwa kwa maoni yao.
Asante, asante kwa muda wako. George, walk with me. Just let me give you, paint the picture of what is really happening. Just to show you what is happening. And we have seen the police. Tunafanya kazi, tuko live. Tunafanya, tuko live.
Sawa sawa.
Yake. Wewe panga mikakati yako hiyo, unapanga serikali ya marafiki zako, lakini ujue sisi hatutawahi kutabua tena. Na Wakikuyu hatutawahi sema tena tuko na deni na Mkalenjin. Wewe ndio umeleta ukabila. Rigathi anakuanga na ukabila na ukabila gani? Umempangia jama, umemngatua, mipango imeenda venye ulikuwa unataka. Sasa acha tuone kama hiyo kitu utajaribu kuleta huku. Hatukitaki Mount Kenya. Patia bibi yako ama upatie watoto wako ama upatie watu wenu hao wote. Tunaona hata kwa sekta zote umeenda ukiondoa mwenye yuko mahali Mkikuyu huko. Tuliona ulianza na Kuria. Au enda ukiwatoa wote, toa Wakikuyu wote, baki na Wajaruo na ubaki na hao Wakalenjin wenzako. Wacha serikali ikuwe ya Wakalenjin peke yake. Tena hii Kenya yetu tunaonekana Wakikuyu mnatuonanga wajiga sana. But let me tell you, hata wakati tulikuwa tunapigania nchi, mababu zetu Wakikuyu ndio walianza hii hata kupiga mbeberu, kumfukuza Kenya. Kwa hivyo wewe huwezi kuwa mbeberu mwenzetu alafu utufinye, tutakufinya. Na kama biashara unamaliza, maliza za Wakikuyu, bakisha za Wakalenjin. Na sisi Wakikuyu tutapanga venye tutakaa na wewe. Either wewe uondoke.
Ningesema kwa jina naitwa Mike Maina na ni mkaaji wa Nyeri. Mi ningesema yani rais angetenda jambo, kwa sababu tukiona kaa wakati wa mamlaka ya Uhuru na Ruto, yani huyu Uhuru hakufanya tabia kama hii. Kwa hivyo hata yeye angesema, kwa sababu raia ndio waliwampe kura. Kwa hivyo angesema kitu, hata raia wakuwa kumshukuru na wakiwa wakiona yeye ni mtu wa kutenganisha wakati shida imekuja. Kwa hivyo mimi ningesema hivyo mambo ya rais, yani yeye amenyamaza hii mambo yote ikifanyika, na walituita wote wakiwa wawili, si tu hatukujua kama ni Mkikuyu ama kama ni Mkalenjin. Roho yetu ilikuwa tu tuongozwe na amani na tukae na amani na mtu aweze kufanya kazi yake ili anafanyaga. Lakini kwa sasa tunaona ni kama serikali ya mashida, serikali yenye ya kuweka watu na wasiwasi, serikali yani ya imani, yani roho zetu hazina imani na wao. Kwa hivyo tunaona kaa mambo zingine wanafanya, rais angekuwa ametatua hii mambo, lakini pale tumefika tunaona kaa ni serikali haina imani na kila mtu.
Na hata tunaposubiri labda mwelekeo kutoka kwa bunge la Seneti, wewe ujumbe wako kwa Gachagua ni upi?
Mi vile ningesema kwa Gachagua, ujue kitu moja, hii katika dunia kuna mambo ya Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa katika Biblia tukue tuna huyo mtu roho zetu zinamweka kaa siku saba, tunafungia hiyo madhambi zake kaa siku saba. Lakini nimeona katika wale wote wanaendaga kanisa, nilisikia kaa rais siku moja akisema, aimbie nyimbo moja ya Kikuyu, alikuwa anaimbiwa ate Ngai wakwa, na ni aliimba na mdomo wake, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa ni wa magegania. Lakini kuongea ukweli, hata ukiwe we binadamu na we unaona Mkikuyu yule mwingine hana uwezo wa kukua pale umeshikilia, roho yako imekaa sia utu, yani unamfanyia unyama. Jua Rigathi aliomba msamaha na alisema alifanya tabia mbaya ya kufurusha Uhuru. Wewe ndiyo tabia umefanya ya kumweka Ichung'wah shindano ya kufurusha Gachagua. Na wewe nakuambia kitu moja, na wewe Ichung'wah, we kauli yako itakuwa aje na maisha yako itakuwa aje? Sisi Wakikuyu utarudi kwetu ukiwa tu unalia, tunataka mimi nifurusha Gachagua na mimi nataka kufurushwa. Wewe tutakushika aje katika hii dunia? Tutakushika aje kama wewe ushikanishi wa Kikuyu? Wewe ushikanishi, unampiga Mkikuyu yule mwingine. Kwa hivyo mimi sioni kaa we bwana Gikuyu kama mnamuelekewa, kwa sababu tunasikiaga kuna wadhuri wa Gema, tunaona hawaongei, wanaongeaga wakati chakula zimewekwa kwa meza. Kwa hivyo vile mimi naona tabia zenyu zinakuwa ni mwenendo wa kukua na maisha, uangalie tabia ya kabila zenyu, we unakaa na matendo zako. Kwa hivyo mimi ningesema Gachagua, tuko nyuma yako. Sisi ni Wananyeri, sisi tunaelewa ni sisi tuliwapea kura. Kwa hivyo watarudi nyuma yetu na watakuja kututuona sisi maskini. Watatukuta sisi tu walikuwa wanatuita mama mboga, wale wengine walikuwa wanaitwa hawkers. Watatukuta tu ile kura tu ulitupee, hatuja tutatupa na kumbage wakati wa kutuomba kura utasema umetenga vile ulitenga. Kwa hivyo tutakuona tu. Mimi ningesema hayo nikiwa mkazi wa Nyeri.
Shukran sana huyu.
Kitendo hichi cha wananchi wa Nyeri kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani. Vile vile jinsi ambavyo imeweza kuona maafisa wa polisi walikuwa wanawakimbiza vijana ambao walikuwa wanazungumza na wanahabari usiku wa kuamkia siku ya Jumatano, kiliweza kukuja dakika chache baada ya maandamano kuweza kuzuka upande wa Mathira constituency, mahala ambapo Gachagua anatoka. Hii ni baada ya mbunge wa Mathira Eric Wamumbi kupiga kura ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Now, baada ya kitendo hichi kuweza kutendeka, wana Mlima Kenya of course wanazidi kutoa maoni na nitahakikisha kwamba ninaendelea kukupea hayo maoni ili tuendelee kuzungumza. Serikali ya Bwana Ruto imeweza kuzungumzia kuhusiana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani. William Ruto ameweza kuzungumza kuhusiana kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani. Of course, William Ruto anaweza akakosa kuchapisha kwenye mitandao yake ya kijamii kuhusiana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua, but kuna watu ambao wanaweza wakazungumza mpaka wao ukahisi kwamba huyu ni William Ruto amezungumza. The likes of Farouk Kibet, the likes of Oscar Sudi, the likes of Kimani Ichung'wah. Hao wakizungumza automatically unajua kwamba huyu ni William Ruto amezungumza. Hawa watu watatu mmoja wao ameweza kuzungumza na imeweza kuchukuliwa kwamba ni William Ruto ameweza kuzungumza. Huyu ni mbunge wa Kapsaret, Mr. Oscar Sudi ameweza kujitokeza na kuzungumza baada ya wabunge kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Oscar Sudi ameweza kumwambia Rigathi Gachagua abebe msalaba wake yeye mwenyewe, aswa baada ya wabunge kuweza kumuondoa mamlakani. So wameweza kumwambia kwamba wewe beba msalaba wako, sio eti kwamba unaanza kusema eti kwamba Mlima Kenya imeweza kutengwa kando. Katika ujumbe ambao Oscar Sudi ameweza kupost upande wa Facebook, anamwambia Rigathi Gachagua kwamba beba msalaba wako, wacha kuleta jamii nzima ya Mlima Kenya kwamba William Ruto ameweza kutenga jamii nzima ya Mlima Kenya. Na haya maneno ya Oscar Sudi yanakuja, ladies and gentlemen, saa chache tu baada ya maandamano kuweza kuzuka upande wa Mathira, mahala ambapo Rigathi Gachagua anatoka. Ninakuomba uweze kuangalia ujumbe ambao Oscar Sudi aliweza kupost, ndiposa uweze kuelewa kwamba huyu ni William Ruto ameweza kuzungumza. Na ninataka nikuelezee sababu kuu ambayo Oscar Sudi amesema imeweza kuwafanya wao kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Sababu kuu ambayo imeweza kufanya William Ruto anataka kuzika karia ya Rigathi Gachagua ya siasa kabisa kwenye kaburi la sahau. Jinsi ambavyo unaona hapo, Oscar Sudi akasema kwamba the mountain has not been touched. It is an individual who is paying for his misdeeds. When found guilty, own your actions and carry your own burden, not the community. Too much politics derails the government's development agenda. So ladies and gentlemen, number one, hapo penye Oscar Sudi amesema kwamba too much politics derails the government's development agenda. Oscar Sudi anataka kutuambia kwamba sababu kuu ambayo imeweza kuwafanya wao kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ni siasa. Na automatically kipindi ambapo Oscar Sudi amezungumza, tumeweza kupata ujumbe kwamba ni William Ruto amezungumza. Anasema hivi kwamba Mlima Kenya haijaweza kutikizwa baada ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So wanataka kusema kwamba kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani hawajaweza kuguza Wakikuyu. Sasa wache niwaulize hivi, hata kama wanatuona sisi ni wajinga, Walienda wakaulizia kura pamoja. Rigathi Gachagua hata kana kwamba wanasema kwamba hakukuwa na umuhimu ndani ya serikali, aliweza kuleta kura hata kama ni mbili tatu. Kura ya Rigathi Gachagua yeye, ya mke wake na watoto wake, maybe na familia yake. Sasa hivi wanamuona kama mjinga, wanamtoa. Wanasema kwamba eti kwamba Gachagua ndiye alikuwa na makosa na ameweza kupatikana na makosa, abebe msalaba wake na wala sio Wakikuyu wabebe msalaba. Lakini kitu ambacho kinanishangaza, wanasema eti kwamba too much politics derails the government's agenda. Wacha niulize hivi, siasa za Rigathi Gachagua zimeweza kuzuia William Ruto asiunde barabara upande wa Rift Valley? Siasa za Gachagua zimeweza kuzuia William Ruto asiunde barabara upande wa Nyanza? Hapa hivi tumeweza kuambiwa kwamba ni siasa zimeweza kufanya wao wamemuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Oscar Sudi yeye mwenyewe ameweza kutueleza Gachagua alikuwa mjinga akatumika na William Ruto kumtukana Uhuru Kenyatta. Alitumika, na baada ya Gachagua kuanza kuomba msamaha Uhuru Kenyatta, chuma chake kikaingia motoni, na sasa hivi anaondolewa kuondolewa. By the way, Gachagua hakukuwa na haja na Mlima Kenya eti oh, sasa akae Mount Kenya Kingpin. William Ruto ndiye alianzisha haya mambo, akaanza kumleta Ndindi Nyoro, aanze kumpiga vita Rigathi Gachagua. Gachagua akajitokeza kwenda kujitetea ili asitimuliwe mamlakani kama kingpin wa Mlima Kenya. Ndindi Nyoro akaenda katulia. William Ruto akamleta sasa Kithure Kindiki. Kipindi ambapo Rigathi Gachagua anaenda kujibu Kithure Kindiki ama anaenda kujibu yale yote ambayo William Ruto alikuwa anataka kumfanyia kupitia kwa Kithure Kindiki, ameondolewa mamlakani. So unasikia tu wanasema kwamba ni siasa imeweza kufanya wakamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So siasa ndio imefanya wanataka kuzika siasa ya Rigathi Gachagua. Uhuru Kenyatta, of course, William Ruto aliweza kupiga siasa from 2018 up to 2022, but Uhuru Kenyatta hakuweza kumaliza siasa za William Ruto. Ukitaka kujua kwamba William Ruto ni mtu mwenye yuko na roho chafu, yeye akafanyia Uhuru Kenyatta kitendo hichi, but ataki Rigathi Gachagua aweze kutumia the same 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 method. Wananchi wa Mlima Kenya umeweza kumwambia kwamba hawataki hata hicho kiti cha unaibu wa rais, apee mke wake, apee Oscar Sudi, apee Rift Valley. 2027 William Ruto atakosa kura za Mlima Kenya, hata kana kwamba atapea Kithure Kindiki ama Ndindi Nyoro unaibu rais, asahau na Mlima Kenya. Trust me, wembe ambao anatumia kuweza kumnyoa Rigathi Gachagua ni wembe ambao utatumika vile vile na yeye kumnyoa. See you in the next video. Sijui wazo lako ni lipi. Asanteni sana.